Mimi nakuomba, naomba uniruhusu nirudi nyumbani, nimechelewa. Na usifanye nikakuelewa tofauti.
Sawa. Twende basi nikakuache nyumbani.
Hi baby.
Halo, mambo?
Poa, vipi?
Safi tu. Umeshindaje?
Poa, umeshinda.
Ah, mimi nipo salama. Hofu kwako.
Uko wapi baby?
Kwa sasa nipo kitandani.
Unafanya nini?
Nilikuwa nasoma soma tu magazeti mtandaoni huku. Kiukweli sina hata usingizi.
Okay, poa baby. Nilitaka tu nikupigie simu nisikie sauti yako.
Wow. Asante, nashukuru pia kusikia sauti yako baby.
Nikuulize kitu baby.
Ya, uliza.
Ah, lini utaniruhusu mimi nikutembelee?
Subiri nitakwambia.
Unaniambia lini ke?
Ya, muda wote nitakupigia simu nitakwambia uje. Sawa?
Okay, poa baby. Usiku mwema.
Mm-mm. Kabla usiku mwema.
Mm.
Umekula nini jioni?
Hayo hayapo na wewe unataka kunichanganya eh?
Jamani baby. Sasa nataka nijue tu ulichokula.
Halo?
Hello. Nauliza umekula nini jioni?
Bigi Gonga.
Japo nilisoma sana na niliswali sana, huku nikiamini kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Limwomba Rabbana afungue palipoziba, maana nakosa pa kushika, huruma nione. Oh, lo, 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 yeah. Yeah. Mapenzi yamekuwa
Ni jambo ambalo nitakiwa tumwasilishie tu mzee akiwa tayari, kwa sababu ni jambo ambalo analifahamu. Sidhani kama anaweza akalichelewesha. Si muda wa kufika.
Kwa hiyo unisikii ninavyokuambia?
Unasemaje?
Naomba funguo nielekee kazini.
Nikupe funguo uende kazini au uingie kwenye gari nikupeleke kazini?
Narudia tena.
Jambo moja tu tunalizungumza mara kwa mara. Eh? Jambo ambalo unajua kwamba mimi siwezi kufanya. Mimi siruhusi kufanya kitu kama hicho. Na kama unahisi labda mimi siwezi kukupeleka, basi tafuta usafiri mwingine, lakini heri kwako ni bora uwahi kazini. Kwa hiyo ingia kwenye gari mimi nikupeleke. Vinginevyo mimi siwezi kufanya. Na unaelewa nafanya kwa nini.
Pisha. Pisha.
Natasha.
Mambo.
Niko poa.
Samahani, hapa ndo kwa Natasha?
Ndio.
Naitwa Zali, ni mgeni wake Justin. Sasa sijui nimemkuta.
Justin?
Ndio.
Wewe unafahamiana na Justin?
Ndio, nafahamiana naye.
Sasa wewe si una shida na Justin? Naomba unisubiri hapa hapa. Usitoke hapa. Ninakwenda kutoa taarifa kwanza, kisha ndo nitakurudia. Nisubiri hapa hapa, usitoke. Samahani jamani, nina taarifa.
Okay.
Huko getini kuna mgeni amekuja anasema kwamba ana shida na Justin.
Ana shida na Justin? Kutoka wapi?
Ndio maana nikasema kuwa ni mgeni. Hii ina maana ya kwamba simjui na sijui ametoka wapi.
Okay, mwambie aje. Mwambie aje.
Sawa. Sawa. Unaweza ukaenda.
Sawa, asante.
Haina shida. Ila kuwa makini, hapo kuna mamichanga mingi, usije ukaanguka.
Sawa.
Siwezi nikaamini. Yaani mwanamke mrembo hivi ajuane na Justin. Hii ni ngumu kuamini kwa kweli. Justin huyu huyu tu, huyu wa juzi. Hii ni ngumu.
Oh, wow.
Za saa hizi?
Salama, karibu.
Asante. Nimemkuta Justin.
Yeah, Justin yupo ndani. Karibu sana.
Asante.
Zali.
Be.
Karibu.
Asante.
Mambo. Karibu ndani.
Asante.
Wewe Natasha. You said unaenda kwa boyfriend wako. But I'm a little bit confused. That means hapa ndo kwa boyfriend wako.
Yeah.
Wow.
Kwani wewe unafahamiana na Hamza?
Latifa.
Usinisogelee. Usinishike tena, naomba uniache Hamza. Sogea pembeni.
Please, nitakueleza kila kitu Natasha.
Naomba usogee. Latifa nani yako?
Tasha, kuna unafahamiana na Latifa?
Naomba uniambie ukweli. Latifa nani yako? Una mahusiano na Latifa?
Okay, mimi nitakwambia ukweli. Mimi yani Latifa aliwahi kuwa.
Sijakuelewa. Aliwahi kuwa?
Latifa aliwahi kuwa mpenzi wangu, but kwa sasa ni ex tu.
Ex.
Ndio.
Kwa hiyo wewe unaongea kiurahisi tu ex, si ndio? Eh? Hamza, naomba uniambie ukweli. Latifa nani yako?
Tasha, huo ndio kweli. Latifa aliwahi kuwa mpenzi wangu, sawa, ila kwa sasa ni ex wangu. Kwanza mimi nashangaa kwa nini yuko hapa. Ni leo na huo ndio kweli.
Sasa nikwambie, mimi na huyo ex wako Latifa, mpenzi wako wa zamani, ni ndugu. Mimi na Latifa tunakaa nyumba moja, ni marafiki. Wewe mbona mchafu hivyo?
Tasha, mimi sikujua. Natasha,
Naomba niachie.
basi nisikilize, naomba nisamehe, mimi sikujua kama nyinyi ni ndugu.
Achia mkono. Naomba niachie mkono wangu.
Sikujua kama nyinyi.
So Latifa, mimi naona nimekukosea, naomba unisamehe. Latifa,
Unahisi umenikosea wapi?
Latifa, mimi sijajua kwamba Hamza ni ex wako.
Okay. Nakwambia kwamba mimi ni ex wake, right? Sijawahi kuwa ex wa Hamza. Hamza ni mwanaume wangu. Anyway, kama amekwambia hivyo, sawa.
No, Latifa. Ndio maana nimekwambia kwanza, naomba unisamehe. Yaani na pia sijafanya naye chochote kile.
Hauna haja ya kuniomba msamaha, Natasha. Sina haki ya kuomba msamaha na wewe kwa sababu hujanikosea chochote. Labda mimi ndo nilikosea, sikukutambulisha kwa Hamza nilikuwa nikimzungumzia, ila Hamza mimi nishamzoea. Ya, unasema mwenda wazimu uliomzoea hakuchoshi, ila mimi nishachoka. Hamza sio mwanaume tu kubadilisha wanawake kila kukicha, sio mtu wa kuridhika na mtu mmoja.
Sawa. Basi mimi naomba usiwe hivyo. Sawa rafiki yangu. Ukiwa hivyo mimi unaniumiza na nishazoea mtu tunacheka, tunafurahi. Na kingine, yani kuanzia sasa mimi siwezi kuwa naye tena na Hamza. Pia wewe ni rafiki yangu. Kwa hiyo ukiwa na hali kama hiyo mimi nakuwa najisikia vibaya. So naomba unisamehe.
Natasha, mimi silii kwa sababu yako, najutia tu muda wangu ambao ulipotea.
Kueleza kuanzia mwanzo na nilishakwambia Hamza ni mwanaume wa namna gani. Kwa namjua. Kinachoniumiza sio wewe na yeye. Kwa usijali. Mimi na wewe hatuna shida.
Umenisamehe?
No, hujanikosea. We are just fine.
Okay.
Hamza ni Hamza na sisi ni sisi.
Kama kweli umenisamehe, come. Ciao.
Yeah, of course.
Thank you. Okay. Kwa hiyo tunaweza kwenda kula wote chakula pamoja.
Yeah, sure. Let's go.
Big Moose on the beat.
Zamda. Zamda.
Dada.
Ulikuwa unafanya nini?
Samahani dada, nilikuwa naandaa breakfast.
Okay. Sasa hivi aturi, muda umeenda, yani tushachelewa. Kwa hiyo baba akiamka utamwambia hivyo hivyo. Sawa?
Sawa. Kazi njema.
Mbona kama hamna mtu kwenye gari?
Jamani, huyu Justin kwani ana matatizo gani? Halo. Hebu naomba utoke nje tuondoke.
Ah, natokea hapo sasa hivi. Tunaweza kuondoka?
Hivi we Justin unajielewa kweli wewe? Eh? Hivi si unajua kwamba huu ni muda wa kazi? Wewe muda wa kazi upo ndani, sijui mwenyewe unafanya vitu gani? Eh? Haupendi kazi yako eh? Niambie basi nitafute dereva mwingine.
Hivi Natasha, wewe una matatizo gani? Hivi mimi si ndo nilikuamsha asubuhi nikakwambia kwamba twende kazini, ukaniambia ukanisubirisha, au si wewe? Au wewe unajisikia fahari sana unapoendelea kunicomplain? Eh? Sikia Natasha, mimi ni mwanaume. Yaani unapozungumza na mimi jua kabisa unazungumza na mwanaume, sio mwanamke mwenzako. Kwa naomba tuheshimiane. Naipenda kazi yangu na ndio maana niko hapa. Sasa tuondoke.
Japo nilisoma sana.
Latifa, hivi huyo mbona anadharau sana huyu? Anichukuliaje mimi huyu?
Huku nikiamini kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Limwomba Rabbana afungue palipozibwa, maana nakosa pa kushika, huruma nione. Oh, lo, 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 yeah. Nimtunze mama tachema mimi oh. Afungue palipozibwa, maana nakosa pa kushika, huruma nione.
Hodi. Hodi.
Oh, lo, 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 yeah. Nimtunze mama tachema.
Asante, mambo.
Poa zari.
Salama. Justin yupo?
Yeah, yupo ndani.
Sawa. Za saizi?
Salama.
Nimemkuta Justin.
Hai.
Mbona nimeongea naye kwenye simu kaniambia yupo nyumbani.
Una kitu kingine cha kukusaidia?
Sina, nina shida na Justin.
Sababu imekuwa ni mimi. Oh, dada.
Mambo
Poa, vipi?
safi, karibu.
Asante.
Mbona uko wima wima wakati kuna viti?
Nilikuwa nimemfuata Justin by the way.
Sasa hilo si tunalifahamu kama umekuja kumuona Justin. Ndani ungekaa. Justin yuko chumbani, atakuja.
Natasha akaniambia kwamba Justin hayuko. Okay.
Oh, baby.
Yes babe, mambo.
Wow.
Wow.
Mambo poa.
Mambo. Poa.
Umependeza.
Asante.
Latifa. Si tunatoka.
Sawa.
Na nitachelewa kurudi.
Okay.
Kwa hiyo sije.
Wewe pia.
Haya.
Subiri. Mnaenda wapi?
Natasha, nimesema tunatoka out.
Out. Sasa mbona hukuniambia kama kuna ratiba ya kutoka? Maana mimi pia leo na ratiba ya kutoka.
Lakini nilizungumza kwamba leo sipo hapa na hujaniambia chochote kama una ratiba ya kutoka. Sasa sidhani kama ninaweza kuahirisha hili jambo wakati mtu mwenyewe ashafika mpaka hapa. Wewe mwenyewe unaona haijakaa sawa.
Huwezi kusitisha. Wewe si dereva wangu? Eh? Kwa hiyo wewe ulitaka mimi kila ratiba zangu nikwambie wewe, eh? Haya. Sasa nataka unipeleke sehemu.
Natasha, mimi nafikiri ni jambo uelewe tu, kwa sababu siwezi kuahirisha kiukweli kabisa, siwezi kuahirisha kwa sababu mtu ashafika, lakini pia ni ratiba ambayo nilikwambia toka asubuhi kwamba leo nitakuwa sipo. Sasa kama ukuweza kunipa ratiba yako mapema, pia mimi na ratiba zangu.
Okay.
Yeah.
Okay. Tena nakuomba kwa mara nyingine. Please, msije mkatumia gari yangu.
Usijali baby, nimekuja na gari yangu, tutaondoka.
Yeah, okay.
Twende.
Sasa funguo kwa ndani kwangu. Kwa hiyo utachukua, utafanya mambo yako. Sawa.
Tuondoke baby.
Siku njema.
Japo nilisoma sana na niliswali sana, huku nikiamini kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Limwomba Rabbana afungue palipoziba, maana nakosa pa kushika, huruma nione.